1900 ndio taasisi kongwe kuliko zote hapa nchini. Kwa nini alisema hilo? Kwa nini alisema hilo? Kwa sababu hilo lina uhusiano na utajiri wa taarifa. Sijui kama mnaelewa ninachosema. Utajiri wa taarifa za kijiolojia ina maana zipo tangu za mwaka 1925 wakati wa utawala wa mkoloni wa Mwingereza. Kipindi cha British Management Overseas, kipindi cha utawala wa Mwingereza miaka hiyo 1925. Na kipindi hicho ilikuwa inaitwa Geological Survey Department, kama department au idara inayojitegemea chini ya serikali ya mkoloni wa Kiingereza. Ndipo ilipoanzishwa Geological Survey, na makao makuu yalikuwa pale pale Dodoma, pale pale mnapopajua. Sasa unaweza kujiuliza mwaka 1925 Dodoma ilikuwaje? Hapa ndio makao makuu. Kwa nini alisema hilo? Tangu kipindi hicho wakati wa serikali ya Mwingereza ambao walianzisha Geological Survey kwa lengo la kukusanya taarifa za kijiolojia ili kusaidia kusukuma maendeleo kwa serikali ya Mwingereza hapa nchini na huko kwao kwa ajili ya malighafi. Lakini pia kwa kipindi hicho Geological Survey Department, kwa Geological Survey Department ilikuwa inafanya utafiti wa maji, ground water, kwa ajili ya serikali ya mkoloni pia. Na ili kutekeleza majukumu yake ipasavyo, 1929 ndio ikaanzishwa kwa mara ya kwanza maabara ya madini pale Geological Services Department mwaka 1929. Kwa wale ambao ni wenyeji Geological Survey ile ambayo iko upande wa huku chini, ile maabara imeanzishwa 1925. Kwa sababu unapozungumza Sheikh lazima tujue hizo historia. Na hii historia inakuonyesha nini? Inakuonyesha utajiri wa taarifa, utajiri wa takwimu, utajiri wa ripoti zilizopo ambazo kwa bahati mbaya Watanzania hatujaweza kuzitumia ipasavyo kutunufaisha ili tuweze kufanya mambo makubwa katika sekta ya madini. Na Geological Survey imepita chini ya wizara mbalimbali kama Wizara ya Nishati na Madini, Wizara ya Viwanda, Biashara, kipindi hicho cha Mzee Ali Kasim Nassor, kwa wale wazee wa zamani wanafahamu. Imekuja mpaka mwishoni miaka karibuni tumetengeneza Wizara ya Madini. Lakini pia Geological Survey kabla ilikuwa ni wakala wa serikali kwa Executive Government Agency Act ambayo ilitengeneza Geological Survey mwaka 2006 ikawa wakala wa serikali. Lakini jukumu kubwa la Geological Survey likiwa ni kufanya geological mapping. Kwa Kiswahili tunasema ugani wa kijiolojia. Sasa kuna vitu hapa Sheikh itabidi viweke clear kidogo hapa ili wajumbe wengi tuelewane vizuri. Kwa sababu saa nyingine kuna lawama ambazo Geological Survey inapewa sio lawama zake. Lakini kwa bahati mbaya hatuna mashehe ambao wanasimama kwenye mimbari wa Geological Survey wakaieleza hili ipasavyo. Leo tutapata majibu. Geological Survey ilianzishwa kwa ajili ya kufanya geological mapping, reconnaissance geological mapping, kufanya ugani wa kijiolojia kwa nchi nzima. Jamani, tunapozungumza ugani kwa nchi nzima, tunazungumza kufanya ugani kwenye nchi ambayo ina ukubwa wa square kilomita milioni 1. Na nchi hii tumeigawanya kwenye cube kwa wale wazoefu. Kila cube ina ukubwa wa kilomita 55 kwa 55. Tunaziita QDS. Unajua QDS? Zipo ngapi? 322. Kwa nini nasisitiza sio jukumu dogo, jukumu la kufanya mapping kwa nchi nzima, geological map, ili kupata geological maps kwenye scale tofauti ni jukumu kubwa sana. Sasa nitatoa mfano mdogo hapa. Kwa mfano, uwezo wa Geological Survey sasa hivi kutokana na bajeti yake kufanya ugani inaweza kufanya ramani 2 mpaka 4. Tunakwenda pamoja? Sasa okay, tufanye labda uwezo ni ramani 4 sio 2, ndio nyingi. Katika QDS 322 nani anaweza kuniambia tutamaliza nchi nzima baada ya muda gani? Hesabu ya darasa la pili, naomba mnisaidie. Hapana, ni muhimu twende kwa sababu ndio tunajenga elimu hapa. QDS ziko mia ngapi? 322. Tuna uwezo wa kibajeti wa kufanya ngapi? 4. Najenga msingi wa hoja yangu. Tukigawanya 322 kwa 4 ni calculator sims zipo zinatusaidia ni ngapi? Miaka sasa fikiria miaka 80 ndio unamaliza kuchora ramani ya Tanzania kwenye skeli moja. Na hapo kama unafanya 4 kwa mwaka, kama unafanya 2 inakuwa miaka 100.
60, kutakuwa na mtu hapa. Unajua kuna watu ambao wanafikiri wanafanya, lakini hiki kitu nataka nijenge msingi wa kuelewa majukumu ya geological survey. Kwa sababu unapotengeneza geological map ya Tanzania kwenye scale ya 100,000 mathalan, ni lazima upite nchi nzima umalize, ndio unakuwa na ramani ya jiolojia nchi nzima. Hii ni geological survey ya Tanzania, sio ya QDS. Kwa lazima utengeneze ramani ya jiolojia ya Tanzania kwenye scale husika. Kwa maana yake kama mmeona hapo, tukiwa na bajeti ya kutosha sana, tuna uwezo wa kumaliza baada ya miaka 80. Na ukimaliza skeli kwa mfano ya 100,000, unakuja skeli kubwa ya 50,000, unakuja skeli nyingine ya 10,000. Sasa hapo si mpaka Yesu na Muhammad watatukuta huko. Nini nachotaka kusema? Jukumu la kufanya geological mapping pekee kwa geological survey ni jukumu kubwa sana ambalo lina implication kubwa inapokuja swala zima la kibajeti. Ndio hoja yangu ya kimsingi, kwa sababu kufanya ugani kwenye QDS moja kwa gharama za chini kabisa ni milioni 300. Sasa ukifanya nne shepazi inakuwa ngapi? 1.2 billion. Bajeti ya geological survey kwa mwaka kwa ajili ya utendaji ni 3.5 billion. Hata kina Vunja Bei wanazo barabarani. Unajua lazima tuambiane ukweli shepazi. Ni kama hivi mtoto wako, siku moja nilikuwa naongea na mtoto wangu, namtania mtu mmoja pale. Mtoto wangu akaniambia, baba, mimi nikimaliza form 4 nataka nikasome Canada. Nikamwambia Canada, yes, chuo gani? Kisha kumbe kisha tafuta na form tayari shepazi. Maana anamaliza mwaka huu. Anasema ada yao sio kubwa, sio kubwa, bei gani? Ni kama milioni 30 tu hivi kwa mwaka. Kwa akimwona baba amevaa tai na koti hili mtumishi wa serikali, si ndio? Anaona milioni 30 baba hakosi. Lakini huwezi kumlaumu kwa sababu ya level ya mtoto wa form 4, milioni 30 kwake nafikiri ni kama 30,000, si ndio? Lakini wewe ambaye umeshaanza maisha unajua maana milioni 30, alafu na watoto watano, huyu mmoja ndiye akasome Canada milioni 30. Na tena budget inaweza kuwa kubwa zaidi ya hiyo, unaweza kuona kichaa chake kinapoanza. Maana taratibu yako ya maombi inaweza kubadilika jioni ili umuombee kabla ya kuongea naye tena. Ili akuelewe. Nini ninachotaka kusema? Ni kweli kumekuwa na uhitaji mkubwa sana kutoka kwenye wachimbaji wadogo kuhusu geological survey. Lakini lazima tuangalie na uwezo wa geological survey. Tuangalie kwanza majukumu ya geological survey. Jukumu mama la geological survey ni kufanya ugani wa kijiolojia kwa nchi nzima kwa lengo la kuainisha, naomba msikize kwa makini, na kubainisha uwepo wa madini ili kuita sasa wawekezaji wawekeze zaidi kwenye utafiti wa kina. Sio kama nimesikia hilo neno. Kazi ya geological survey ni kufanya ugani, tunaita reconnaissance. Reconnaissance maana yake sio detail, sio kwa kina, kwa sababu huwezi kufanya kwa kina kwa nchi nzima, uwezo huo huna kibajeti. Sio kama naeleweka. Labda niwape picha tu. Kwa mfano, nilikuwa naongea na watu wa Nyanzaga. Uzuri ule mradi mimi nimeusimamia mwenyewe nikiwa wizarani. Mradi wa Nyanzaga au Sengerema. Nilikuwa nawaambia initial capital, starting capital ule mradi ni dola milioni 500. Hiyo ni initial capital. Sasa hujazungumza exploration cost. Unajua lazima tuwe na picha kujua kwa mfano GGM gharama zao za utafiti kwenye eneo dogo. Maana leseni kama ya GGM nafikiri kubwa, ni leseni ndogo tu, ndio? Ni kiasi gani? It's a lot of money. Sasa unavyofikiri Geological Survey ina uwezo kufanya utafiti nchi nzima, wakati GGM tu pale ile eneo dogo na wana vyanzo vikubwa vya fedha duniani wanahangaika. Hii serikali itaweza? Kwa sababu imekuwa ni wimbo wa kila mchimbaji mdogo kusema kwa nini Geological Survey isije kwenye PML yangu. Kuna PML karibu na mbio sasa zimefika 100,000. Kila PML Geological Survey ifanye utafiti wa kina. Tuna idea PML moja inaweza kugharimu kiasi gani? It's a lot of money. Sasa PML sio 100,000. Hiyo serikali ina uwezo. Tutakosa madawati hapa Shepazi. Tutakosa madawati, dawa, tutakosa maji na kila kitu. Bajeti yenyewe ya nchi ni trilioni ngapi? 40. Sasa usijikompare na China Geological Survey. China Geological Survey bajeti yao tunazungumzia trilioni karibu 10 na kitu. China Geological Survey ina watumishi karibu 14,000, 20,000. Wewe hapa na watumishi hata 100 hawafiki, mageologist 50. Wakave nchi nzima hii. It's impossible. Nini ninachotaka kuonyesha ni kwamba tuna constraints za kibajeti, lakini pia tuna constraints za watumishi kwa maana ya wataalamu.
Na unajua nchi yetu, huwezi kusema nchi yetu hiyo ina wataalamu 10,000 geological survey. Sasa hiyo budget ile wale wanalipa mishahara, si mishahara yote itaisha, tutakosa hela kabisa. Nadhani naeleweka ninachotaka kusema. Maana yangu nini? Ni kwamba Geological Survey majukumu yake ya kimsingi ni kutengeneza ramani za kijiolojia ambazo zinaonyesha viashiria vya uwepo wa madini sehemu mbalimbali nchini. Sasa watu wanapokuja nchini, badala ya kuhangaika kwenda kila sehemu, wanakuwa na sehemu maalum kwamba hapa kuna uwezekano wa kupata madini ya dhahabu. Kwa hiyo angalau inampunguza kuzunguka sehemu nyingi, anaenda sehemu ambapo kuna uwezekano mkubwa wa kupata hayo madini. Sio kama naeleweka. Lakini uwekezaji binafsi haukwepeki. Sio kama naeleweka kwenye hilo. Lakini pia nikaona niseme neno lingine kwamba ambalo litatusaidia pia kwenye discussion zetu tunazokwenda, namna ya kujenga hoja. Jukumu kubwa la Geological Survey ni kufanya geological mapping, ugani wa kijiolojia, ili kutengeneza ramani za kijiolojia na ripoti za kijiolojia ambazo kimsingi ndizo zinazotumika kujua wapi kuna uwezekano wa kupata madini. Lakini pia mabadiliko ya sheria ya mwaka 2017, hii ni muhimu sana, naomba msikize waheshimiwa wajumbe. Mwaka 2017 tulifanya mabadiliko makubwa, marekebisho makubwa ya sheria ya madini, wengi mnafahamu. Na moja kati ya marekebisho ni kifungu cha 27F cha sheria ya madini ya mwaka 2010. Katika kifungu hicho tulichoongeza, tulitengeneza kanzidata ya taifa ya madini ambayo inawataka wamiliki wote wakubwa wa utafiti na uchimbaji wa madini kuwasilisha taarifa data, kwa maana ya data zote Geological Survey. Hamjashangilia kwa sababu hamjajua inahusiana vipi na matatizo yenu.
Tunasubiri
Jipigeni makofi wenyewe, sio mimi. Kwa sababu kama zamani, unajua hili linahusiana na changamoto ambayo nilianza mwanzo kwenye neno la msingi. Kuna ukosefu wa taarifa za kijiolojia, ndio maana uzalishaji wenu hauongezeki. Kwa hiyo nilitarajia kama taarifa za utafiti za makampuni zinawasilishwa serikalini mngeshangilia. Kwa hiyo napata shaka hamjanielewa mwanzo nilichokisema. Sio kama naeleweka. Kama sasa hivi tunakusanya taarifa zote za utafiti za makampuni yote nchini, ina maana kuna uwezekano katika taarifa hizo, tukiwa na akili nzuri na tukitulia, kuweza kuyabainisha na kuyaainisha maeneo mengine ambayo wachimbaji wakubwa hawana interest, tukawapa wachimbaji wadogo. Na jukumu hilo limeongozwa kifungu cha ngapi? Cha 27F. Tunapokea taarifa zote na ni takwa la kisheria kwa kila robo ya mwaka lazima wasilishe hizo taarifa. Kwa hiyo kwa lugha nyingine ndio jukumu lingine la Geological Survey of Tanzania. Na jukumu hilo actually limeanzishwa kwa Kiingereza, kwa lugha ya Kisukuma wanasema National Mineral Resources Data Bank. Ni Kisukuma cha watani wangu. National Mineral Resources Data Bank au kanzidata ya taifa ya madini ambayo inakusanya taarifa kutoka makampuni yote ya utafiti, ya uchimbaji na hata uchenjuaji kwa mujibu wa sheria. Na kwa bahati nzuri aliyesimama mbele yenu ndio mkurugenzi wa hiyo idara, na imeundwa kwa mujibu wa sheria kifungu cha 27F. Kwa hiyo tunakusanya hizo taarifa. Kwa ukiondoa masuala ya kufanya geological mapping, ukiondoa swala la kuwa mshauri mkuu wa serikali kwenye masuala ya jiolojia, kwa Geological Survey sasa hivi ina wajibu mwingine wa kukusanya na kutunza na kuverify. Kuverify ni kuhakiki taarifa zote zinazokusanywa kutoka kwa wamiliki wote wa leseni za madini. Na hii ni input ya maana sana kwa nchi, lakini pia kwa wachimbaji wadogo, kwa sababu kwa kuwa na taarifa hizi zikichakatwa vizuri, kwa sababu sasa unakuwa na taarifa ya nchi nzima, zikichakatwa vizuri zitaainisha tu maeneo mengine ambayo yana uwezekano mkubwa kupata madini, badala ya kutenga maeneo kwa wachimbaji wa madini kwa kutumia waganga wa kienyeji. Sasa kwa unatenga kwa kutumia geological criteria. Kwa sababu sasa hivi nikikuuliza yale maeneo yanayotengwa yanakuwa demarcated, yanatengwaje? Inaangaliwa kwenye flex eneo tupu, si ndio? Hamna leseni, inatengwa. Mwisho wa siku mkienda kuchimba hamna kitu. Lakini tungekuwa kigezo cha kutenga ni hizo geological information, hayo maeneo yangekuwa na tija. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, sheria kuainisha kwamba hizo taarifa ziwasilishwe Geological Survey kuna faida kubwa sana.
sana kwa wachimbaji wadogo. Maana yangu nini? Lakini taarifa hizo, waheshimiwa viongozi na wachimbaji katika sekta ya madini, zinahitaji kuwa na mifumo ya kisasa ya tehama ya kuweza kuzichakata. Sasa kutengeneza mifumo ya kisasa unahitaji bajeti, si ndio? Sasa bajeti ya 3.5 kwenye kila kitu inatosheleza? Ndio maana unakuta hata wabunge wanapiga kelele, na ndio maana mimi nimekuja pia kuambia jamani, kama mnataka maendeleo pia na nyinyi kama wadau mpige kelele Geological Survey iwezeshwe. Kwa sababu Geological Survey isipowezeshwa hakuna namna nyinyi uzalishaji utaongezeka. Lakini ukumbuke pia Geological Survey tunafanya kazi tunaziita extension services. Mkiwa na eneo lako, kama unahitaji tuje tufanye utafiti wa kina, tunakuja kwa gharama zako. Lakini kama serikali ingetoa bajeti ya kutosha, ina maana ingepunguza mzigo kwa mchimbaji mdogo kwa maana ya gharama. Sio kama naeleweka?
Naeleweka sana.
Baada ya kusema hayo, nilikuwa nazungumzia majukumu ya Geological Survey, lakini pia nikawa nachagiza vitu viwili vitatu hivi ndani yake. Lakini labda nichukue fursa hii pia kwa kumalizia, kabla nadhani iwe ni interactive zaidi, mniulize kama mnaweza kuniuliza. Nadhani kikubwa ambacho pia nataka kusema ni mafanikio machache, sio machache, ambayo nimechagua kuyasema, lakini yako mengi tangu kuanzishwa kwa Geological Survey 1925, mwaka 1925. Namba moja, mpaka sasa kwa majukumu ambayo nimeainisha, Geological Survey imeweza kufanya ugani kwa maana geological mapping na kutengeneza geological map na ripoti kwa karibu 96%. Kati ya QDS 322 zimebaki 11 tu. Maana yake nini? Karibu sehemu kubwa ya nchi kuna taarifa, na hizo QDS 11 ambazo zimebaki actually ni ndani ya Selous Game Reserve ambayo wachimbaji wadogo hawezi kwenda kule kwa sababu hawezi kupambana na tembo. Kwa lugha nyingine, maeneo yote ambayo nyinyi mnachimba kuna ramani na taarifa na ripoti za kijiolojia. Lakini pia nchi nzima hii kuna taarifa za kijiofizikia. Haya maneno yasikutishe sana, ni maneno ya Kisukuma tu. Jiofizikia. Jiofizikia maana yake ni taarifa zile za ndege. Unaona ndege zinaruka juu, kuangalia mipasuko mipasuko, kwa sababu madini yana mahusiano makubwa sana na mipasuko. Kwa msingi huo zile taarifa ni muhimu sana kwa mchimbaji mdogo. Kama watu wanachimba hapa, utajueje kilomita 20 50 mbele labda pia kuna uwezekano kupata madini? Lazima uwe na hizo taarifa. Na ndio maana wachimbaji wengi wadogo wanapochimba hapa na mwingine anachimba hapa na mwingine hapa, kwa sababu ukienda hata kilomita 1 mbele hana idea kuna nini. Lakini ungekuwa na taarifa hizo za mipasuko ambazo zinaenda mpaka kilomita 100, ungegombania hapa. Si ungeona kwamba huu mpasuko sehemu gani nyingine kuna mpasuko, labda kilomita 50 mbele, na maana ungeenda kuwekeza kule. Tunakwenda pamoja. Kwa hizo taarifa pia tunazo. Kuna taarifa za jiofizikia ambazo zimekava nchi nzima. Kwa nini nawaambia hilo? Ili kuwahamasisha wachimbaji wadogo kutumia taarifa zilizopo Geological Survey, kwa sababu hizo zinakusaidia kuliko kupiga ramli. Kwa sababu unapotumia taarifa unapunguza risk. Kiswahili ni nini? Unapunguza hatari za kupoteza mitaji yako. Tunakwenda pamoja. Lakini pia mafanikio mengine ni kwamba watu wengi hawafahamu, migodi mingi mikubwa hapa nchini imegunduliwa kupitia taarifa hizo, taarifa ambazo nyinyi hamji kuzichukua zilizopo Geological Survey. Sema ehe, ipi hiyo? Mgodi wa kwanza ambao umegunduliwa kwa taarifa na utafiti wa watu wa Geological Survey wa zamani ni GGM. Mgodi wa Buzwagi pale Kahama, kama kwa mnaofahamu. Lakini kwa taarifa yenu, hao watu wote unaona sasa hivi wana project kubwa za graphite haya maeneo huko. Ni ramani za jiolojia. Hizi tunasema ramani za jiolojia za Geological Survey ndio zilizoonyesha kwamba kuna graphite. Miaka miwili mitatu iliyopita mlisikia University of Oxford ya Uingereza kwamba wamegundua reserve kubwa ya helium. Helium, unajua nini helium? Ile gesi ambayo ni muhimu sana. Lakini taarifa walizokuja kuchukua, wamekuja kuchukua ofisini kwangu pale Geological Survey, zilikuwepo tangu hiyo 1925 hapo katikati. Unajua kuna msemo mmoja anasema ukitaka kumficha Mswahili weka hela kwenye kitabu. Unaweza kuja kuzikuta sasa. Unaenda zako miaka 50 huko unazurura, ukirudi unazikuta. Kwa sababu hatusomi. Mimi nataka kusema taarifa nyingi sana ziko Geological Survey. Ndio maana nawapa historia tangu 1925 ziko nyingi.
Watu wanatoka nje wanakuja kujimwamba fai na mahelium, wanajimwamba fai na magraphite kwa taarifa ziko Geological Survey, nyinyi mnahangaika mnapiga kelele. Kwenye kila QDS, kila eneo nchi zipo taarifa za jiolojia, zipo ambazo zingewasaidia wachimbaji wadogo angalau kupata mahali pa kuanzia. Lakini kingine ambacho wachimbaji wadogo wanasema ni gharama, sio kweli. Ukiangalia umuhimu wa hizo taarifa na gharama zake hazina ulinganifu. Hazina ulinganifu. Gharama tumejaribu kuzipunguza sana, ni kama tunatoa huduma hivi. Ramani moja ya jioloji inauzwa shilingi 50,000. Jamani, 50,000. Sasa wewe mwekezaji hata 50,000 huna. Ni kama mtu anataka kuoa hata shilingi 100,000 huna, sasa utaoaje? Sisi tutatusumbulia binti yetu. Hata huyo Mungu ili akupe anasema utoe, wakati vyote ni mali yake, lakini basi toa sadaka kidogo ili akuone na wewe kweli unaweza kushiriki kwenye hilo, si ndio? Mungu mwenyewe aliyetumba mwenye kila kitu. Sasa nataka bure kabisa, haiwezekani shepazi. Mimi nashauri, natoa wito kwa wachimbaji wadogo, kuna umuhimu mkubwa wa kutumia hizi taarifa ambazo zipo na bei yake hailingani na umuhimu wake. Nimetoka kusema hapa kumapu QDS moja inaweza kugharimu mpaka milioni 400, 300 mpaka 500. Wewe unanunua kwa shilingi 50,000 ya ramani hiyo. Eti shehe, ungeambiwa utumie gharama zako mwenyewe kufanya, ungekuwa na hiyo hela. Sasa angalau umepewa shilingi 50,000, unasema unajua gharama kubwa. Sasa gharama kubwa iweje? Sasa labda bure. Sasa bure, nani ataprint gharama za kuprint zatokea wapi? Kwa hiyo mheshimiwa viongozi, hiyo pia ni moja kati ya mafanikio. Lakini pia mafanikio mengine, tuna utajiri mkubwa wa taarifa tangu mwaka 1925 na ripoti mbalimbali za kijiolojia ziko pale. Lakini pia tuna kitengo ambacho kimebobea kwenye masuala ya jiofizikia ambacho kimsingi wachimbaji wadogo kwa maana ya kuweza kumap hizo structures ambazo ndio zina control uwepo wa madini. Tuna kitengo kizuri sana ambacho mara nyingi watu wachache wawili watatu wamekuwa kuja kukitumia na wanaweza kupata faida kubwa sana, kwa sababu wanapata taarifa za kina ambazo kinapunguza riski za wao kuingia kwenye hasara. Kuna faida nyingine nyingi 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 ambazo Geological Survey inaweza ka provide kwa wachimbaji wadogo ili kuweza kuwafanikisha. Lakini kubwa sasa nije kwenye changamoto kifupi sana. Changamoto zilizopo nadhani ni wimbo ule ule. Changamoto kubwa ya utendaji kazi wa Geological Survey ni upungufu wa kibajeti ambao nadhani nimesikia waheshimiwa wabunge wanapiga kelele sana. Kwa sababu bajeti ya 3.5 bilioni nyinyi wenyewe ni mashahidi hapa, haitoshi kwa nchi nzima jamani. Shehe, yaani kufanya kazi nchi nzima hii upite unafanya, unajua madini wataalamu kwa lugha ya Kisukuma wanasema capital intensive. Ni sekta ambayo inatumia hela nyingi sana. Sasa bilioni 3.5 haitoshi. Nimewapa mfano hapo. Kwa mfano Marekani Geological Survey bajeti yao kwa mwaka 2022 ilikuwa ni 1 billion USD. US dollar bilioni 1, ambayo ni kama trilioni ngapi hapa? Ni kama 1 point something trillion hivi. Sasa wewe mzee una 3.5 billion, sisi tunachekesha. Kwa tatizo kubwa au changamoto kubwa ni rasilimali fedha, ambayo hakuna tunayemlaumu, ni kwa sababu nchi zetu pia na changamoto nyingi, kuna mambo mengi ya kufanya. Lakini kimsingi Geological Survey kama ingewezeshwa kidogo kibajeti hivi, hata tungepata hata bilioni 50 kwa mwaka, tungeweza kuwasaidia sana wachimbaji wadogo. Lakini niseme neno moja, sio kumsaidia mchimbaji mdogo mmoja mmoja, ni wengi mno, labda kwenye vikundi, kwenye maeneo fulani hivi tungeweza kufanya utafiti wa kina ambao ungeweza kuwasaidia wao, sasa wakawekeza kwa pamoja, wakawa wanakopesheka na mabenki kwa sababu walikuwa na taarifa za jiolojia, na wakikopesheka kazi yao ilikuwa nyepesi. Changamoto ya pili ni upungufu wa rasilimali watu, kama ambavyo nimesema awali. Kwa nini nasema haya? Mwelewe pia limitations zetu. Kudili na nchi yote hili wakati mna majiolojisi kwenye section yako wako 50, haiwezekani. Hayo madata yote ushughulike nayo, uende huko porini kila mahala wewe mwenyewe nchi nzima, haiwezekani. Kwa hiyo resources za watu pia ni kidogo. Lakini tatizo lingine ni kwamba bado nadhani kuna daraja kubwa kati yetu na wachimbaji wadogo, ili kuweza sasa kujua nini ambacho tunaweza tukawapa wachimbaji wadogo, lakini pia wachimbaji wadogo wajue nini ambacho sisi tunaweza tukawapa.
Kwa hiyo ndio maana hata tunakuja kwenye platforms kama hizi sasa tuweze kuinteract, tuweze kuongea, tuweze kuzungumza ili kuweza kupunguza hilo daraja, tuweze kuelewana ili mwisho wa siku wachimbaji wadogo kutoka asilimia 40 basi zifike hata 100, kwa sababu mimi naamini wachimbaji wadogo wana uwezo wa kuchangia zaidi ya wachimbaji wakubwa Tanzania. Ukiniuliza kabisa kabisa, hatuna tu mipango. Kwa kutumia taarifa hizi za data tunaweza kusanya za makampuni hizi, kama tukiwa na mipango mizuri na endelevu, mimi nakwambia kabisa wachimbaji wadogo watapata maeneo ambayo ni very potential, kwa sababu mchimbaji mkubwa ana tabia moja, anaweza kukutana na resource ambayo kwa kiwango chake ni ndogo, lakini kwa mchimbaji mkubwa ni mchimbaji mdogo ni kubwa. Sasa wanachokifanya unajua, zamani unajua mtu ana relinquish leseni, anarudisha leseni lakini atoe hizo taarifa. Why? Lakini kama tuweke utaratibu mzuri na kurejesha leseni na kudeclare yale maeneo ambayo ameona resource ndogo, yeye ana mpango nazo, ili sisi tusiweke kwa wachimbaji wadogo. Lakini wazo lingine ambalo nataka niwape nyinyi wachimbaji wadogo, ili sasa mchukue ni ushauri wangu, hata kwenye masuala ya CSR ambao mpo karibu na migodi mikubwa, badala ya kila siku kujenga hospitali, shule, hospitali, shule, waambieni sasa na maeneo pia mtutengee, mfanye utafiti kidogo, ambao mmefanya utafiti na taarifa za kutosha, mtupe kama CSR. Hiyo mipango si mnapanga wenyewe, si ile credible plan, si ndio mnapanga? Na mkiambia migodi mtupe maeneo ambayo mnadhani kwenu hayana uzito, mtuachie, lakini ambao mmefanya utafiti na mtupe hizo taarifa. Wana hawana shida, ila hatusemi. Tunachosema ni hospitali, matokeo yake unakuta eneo moja kama Geita hospitali ziko kama 40 na wagonjwa wako hapo. Unakuwa upigaji tu, zinakuwa hospitali wewe, shule wewe. Nimeenda sehemu moja huko karibu na Musoma huku, nikakuta sasa hospitali imejengwa Shepazi, kumbe usiku guest. Hakuna chochote. Kweli. Kuna mzee mmoja kumbe kila siku anajifanya mlinzi, kumbe guest. Si nimeona mambo yanayofanana na guest baada ya kuingia mle ndani. Kwa hilo pia ni wazo langu ni wapo waheshimiwa viongozi kwamba nadhani kuna umuhimu pia kubadilisha mindset. Sio lazima kwenye corporate social responsibility kila wakati tujengee hospitali na shule sijui na mashimo ya choo. Saa nyingine mkiandika kwenye proposal kwenye maeneo hayo, tunataka maeneo yale ambayo migodi mnaona kwamba hayana uzito, tupende haya maeneo kwa sababu hii sisi ni wachimbaji na ndio wanatufanya tuwe na undugu zaidi kati ya sisi na ninyi. Kwa mimi nadhani baada ya kusema hayo nisiseme mengi, najua mengi yatatoka kwenu. Labda niache fursa hii sasa, waheshimiwa coordinator, sasa kama kuna maswali naomba mwape fursa kwa sababu wana madukuduku mengi sana, lakini nitajitahidi kwenda fast as much as possible ili kwenda na muda. Karibuni waheshimiwa viongozi.
Kitaaluma ni mjiolojia na ni mtafiti wa madini. Nimesimama hapa kama mkurugenzi wa Fema Mining and Drilling. Niko na mwenzangu hapa Engineer Hassani, yeye ni mining engineer. Na napenda kuwashukuru kwanza FEMATA kwa kuandaa tamasha hili, limefana sana, na lengo la mimi kusema hapa ni kuonyesha kwamba sisi ni kampuni ya Watanzania wazawa wadogo, tunataka kukua. Tumejikita kwenye sekta ya madini baada ya kupata uzoefu mkubwa wa kufanya kazi kwenye makampuni makubwa. Mimi nimefanya kazi Barrick, DGM na mwenzangu hapa. Kwa kazi zipo kubwa, fursa zipo kwenye madini za uchimbaji na utafiti. Kwa hiyo kama nimesema mwenzangu hapa GST Tesi ni mwenzangu, Joyce mwenzangu, bado nafasi ya huduma ya uchimbaji kutumia ofisi yetu, kampuni yetu katika sekta ya ushauri karibuni na uchimbaji kwa kutumia mashine za kisasa. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, kama nilivyosema kwamba kampuni yetu sisi imejiandaa kuifanyia kazi fursa yote ya madini katika tasnia ya madini ya Tanzania. Kila mdau unakaribishwa kuwasiliana nasi kama unataka kufanyia shughuli ya kupewa ushauri kitaalamu kuchimba na hata kijiolojia. Ukija kwangu utapata huduma kama hiyo, ila kwa gharama kidogo. Sisi huduma zetu tunataka turahisishe, tunafanya kazi ya uchimbaji madini ambao hujumuisha ukorogaji wa udongo kwenye ardhi ambayo ni topsoil. Tunafanya kazi ya uchorongaji na kulipua, drill and blast. Tunafanya kazi ya Ujenzi wa mabwawa TSF, tunataka kufanya kwenye TSF design na supervision. Tuna kazi ya utunzaji wa barabara maeneo ya migodi na tukodisha mashine mbalimbali. Na vifaa vifuatavyo: vifaa vya excavator kwenye kampuni ya Kati, kwa kampuni ya Liba. Tuna vifaa vya kuna greda na doza. Tuna magari mbalimbali ambayo yana pampu, kuna compressor, generator, aina mbalimbali za uchimbaji migodini. Sisi tuna uhusiano mzuri na makampuni ambayo tunakuwa katika miradi yetu. Tuna kazi ambayo tunafanya katika kampuni mojawapo ambayo nieleze vizuri. Uzoefu wetu katika kampuni ya uchimbaji madini, pamoja na tuna contract ya kazi ya uchimbaji katika shimo mgodi wa Buckreef, kama mnafahamu, wanafanya open pit. Sisi ndio main contractor pale toka mwaka 2021, na kazi hii tumeifanya kwa ufanisi mzuri, na hiyo kampuni wao wanatupa malengo ya mwezi, ya mwaka, na tunatimiza vizuri kwa ufanisi mkubwa. Na vile vile tunatoa kazi nyingine ya kujenga TSF, kufanya extension ya TSF katika mradi ule. Kwa hiyo kwenye sekta hii tumeweza sababu tuna uzoefu wa katika tumefanya kazi migodi, tunafanya vizuri. Sasa basi, baada ya kueleza hayo, katika kazi zetu sisi tunajali sana usalama na afya ya mazingira sehemu za kazi. Tunafanya kazi kwa kukagua na kuendeleza, kwa sababu tunafanya kazi kwa kutumia mfumo wa usalama na tunahakikisha kwamba wafanyakazi wetu wanakuwa wanafanya kazi kwa mazingira salama, na ili kusiwe na matatizo yoyote katika shughuli za kila siku. Sisi tunathamini kuwa watu wetu kufanya kazi watatoa katika mazingira salama, watatoa matokeo chanya. Kazi kubwa tunayofanya sasa hivi kule imeshirikisha mambo ya kijamii. Labda nijaribu kueleza kwamba katika mwaka 2023 sisi kama kampuni tumefanya kazi ya mambo ya jamii kwa muda mrefu, ila tuna maazimio makubwa ya kufanya katika mwaka huu na kuendelea. Mojawapo ni kuendeleza kutoa huduma za ukarabati wa mashule mbalimbali katika maeneo ya mgodi. Tunaendelea kutoa ajira ya mafunzo kwa wananchi katika maeneo ya mgodi, na mpaka sasa hivi kuna kata 4 tumeajiri vijana wakiwa katika level ya kutokuwa na uwezo, tumewajengea uwezo. Sasa hivi wanaendesha excavator na wengine wanaendesha magari makubwa. Tumetoa tunasema on job training. Tunaendelea kushirikiana na kampuni Tanzania katika kutoa huduma mgodini, ambapo kwamba sisi kama kampuni mama kuna baadhi ya huduma ambazo tunafanya kazi na kampuni zingine za Tanzania, ambapo kama ESAP, kampuni ya ulipuaji, kuna watu wa chakula. Kwa hiyo sisi tunapewa kazi, ila chini yetu kuna watu wengine tumewashirikisha na tumesaidia kutoa ajira ya watu wengi sana mgodini. Na vile vile tumejitahidi kutoa ajira kwa wanawake. Kuna wanawake tumewatrain wako pale sasa hivi ni mafundi mechanics, wanaendesha excavator, wanaendesha trucks. Ni watu ambao hawajui, ila tumewatrain sasa hivi wanafanya kazi na wameshaweza. Kwa miaka miwili iliyopita tumejaribu kutoa nafasi mbalimbali. Kila mwaka tunatoa nafasi 4 kwa wanafunzi kutoka chuo kikuu kuja kujifunza kazi kwa vitendo katika mgodi wetu. Kwa ufupi, nitaka nieleze hilo ili upate picha kama sisi ni kampuni ambayo tunatoa huduma migodini na kwamba na sisi tuko hapa. Hizi kazi kubwa ukiangalia kama ile ya uchimbaji ilikuwa inafanywa na kampuni kubwa AMS, PTP wapi, lakini tumesubutu baada ya marekebisho ya sheria ya madini 2017-18 kwamba kuna uwezo wa content kwamba kama kuna kampuni za wazawa zenye uwezo wa kufanya kazi kama hizi wanaweza wakafanya. Kwa hiyo kwa machache hayo, mimi na muda sababu muda umeisha. Karibuni kwa maswali. Asanteni sana.